Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Baharia TV, karibu kwenye mahojiano ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni El Presenter ama Elisha Singambi. Utaweza kusikia maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye huo mchezo. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Abdallah Makanza, ni mwanafunzi wa Bachelor 3 kutoka chuo hiki cha Teofilo Kisanji University hapa jijini Mbeya.
Mchezo wa Simba na Yanga Jumamosi, kwa maoni yako kama shabiki wa Young Africans unaonaje?
Simba. Simba, Simba, Simba.
Okay.
Kikweli kabisa mimi niwaondoe hofu washabiki wenzangu kwa sababu game ya siku ya Jumamosi tumejiandaa vizuri sana. Mungu akijalia tutawapiga. Yale ya mwaka 1977 pamoja na 2012 yatajirudia tena pale kwa Benjamin Mkapa Stadium.
Yes, unajiamini na nini mpaka unaweza kuzungumza kwamba mabao 6 yanaweza kafika kwenye huo mchezo, na ngali mara ya mwisho mlichezea kichapo cha mabao 5-1?
Mimi nasema kwamba kikosi changu kipo vizuri. Kipo vizuri sana, tuna wachezaji wenye experience na dabi tofauti tofauti, pia na wachezaji ambao wanaweza kufanya mabadiliko ya mchezo wakati wowote. Hivyo basi wajiandae, sio mechi ya kitoto.
Yes, huyo ni shabiki wa Simba. Anaenda kuzungumza sasa na shabiki wa Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Boniface Patrick Mapunda, ni box to box midfielder kama alivyokuwa Audi Khalid Aucho.
Yes, mchezo wa Young Africans na Simba siku ya Jumamosi, kama shabiki wa Yanga unaonaje?
Hiyo mechi tumewachia wazee na ishi wazee, mechi imeshaisha hiyo.
Kwa nini uliona umeweza kuachia wazee na sio vijana, ama kama mlivyozoea siku ya mechi kubwa mnamtafuta mchezaji mnampa jina inakuwa siku ya mchezaji fulani?
Of course mechi ya kwanza tulichukua vijana sisi na ilikuwa ni siku ya Max Day na tuliweza kuwini mchezo tukashinda goli 5-1. Kwa kwenye mchezo huu tumeona ni muda wa wazee, tumewasahau muda mwingi na wenyewe waweze kufanya lao katika hii mechi.
Yes, ni mchezaji gani unatamani kumuona akicheza siku ya dabi?
Mimi napenda kumuona mchezaji anaitwa Atola Kwasi au Yao Kwasi akianza katika mechi ya dabi.
Yes, bana, naenda kuzungumza na shabiki mwingine wa Simba. Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dickson Emmanuel, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji. Mimi ningependa tu kuwaambia Yanga hizo propaganda zao wamewachia wazee. Wazee hawana chochote. Hivi mtu ameng'oka meno unamkabidhi nini? Na kuhakikishia she, siku hiyo Simba tunashinda. Yaani hiwe isiwe, game imeshinda.
Tano bila, tano bila.
Yaani hata kama aweje yule Fred yule wanamuona afungi sijui afanyaje.
Sisi tuna watu lazima mpasuke. Sisi tuna watu.
Mimi na imani kocha kashapata dawa.
Unatuletea Jobe, unatutishia sisi Jobe.
Na unajua kwa nini tupo Zanzibar? Acha waachie wazee, kwa nini tuko Zanzibar?
Pasuka.
She, hiyo ni siri ya kambi.
Ndugu
Yaani ukatuletea
Hata
mtangazaji, ndugu
Jobe sisi,
afe atake
mtangazaji.
unatuletea Jobe sisi,
astake,
Ndugu
unatutishia Jobe sisi.
Yanga anakufa.
mtangazaji, ndugu mtangazaji.
Unatutishia si Fred.
Ukiweza kuamini hilo, angalia tu hata shabiki mwenyewe amevaa rangi gani.
Yaani hana imani.
Okay. Unaweza ukasema Simba Sports Club kuweka kambi Zanzibar, ukiona ni kama walichelewa kwenda, huoni kama walienda kupoteza muda kule?
Nakwambiaje? Ile ni mipango. Kila kitu kinapangwa, hakuna cha kuchelewa wala nini. Mpango umepangwa na wameenda. Organization imefanyika na kitakachoenda kutokea majibu yake yatapatikana Jumamosi. Kwa nini walienda Zanzibar? Kwa nini bahari walivuka?
Yaani kama hiyo mechi wanacheza wazee, wawakabidhi wazee, wawakabidhi wazee, si wazee wanaingia uwanjani.
Kwa nini wameenda kisiwani? So wanacheza wazee basi wawakabidhi, ila sisi tutajua. Yupo Jenero Benchika anajua nini atakachofanya.
Pale mnyama lazima akatwe mkia, yani unapasuka, hiyo isiwe, lazima upasuke.
Yaani iwe isiwe, iwe isiwe, waache. Waambiaje? Simba, Simba, Simba hata siku moja hajawahi kuwa mbuzi.
Yaani lazima upasuke. Wananchi vimba popote ulipo.
Simba atabaki kwa Simba vile vile.
Yes, kwa mashabiki wa Simba na swali moja la mwisho. Kila mechi ukiangalia mechi 4 mfululizo mliocheza mmeweza kuruhusu bao. Kwenye mechi ya dabi, je, hamuoni kama mnaweza kuruhusu bao?
She, pale golini hiyo Jumamosi kuna mikono 100. Ayubu Lakred. Na hiyo unaelewa. Yaani anadaka mpaka vumbi. Anadaka mpaka kivuli. Wenyewe wanaongea, wanapiga kelele, wanamjua Ayubu ni nani. Yaani anadaka mpaka zambi.
Ayubu anadaka wapi? Ayubu kadaka game ya Azam.
Yaani yule she hata ukipumua hivi, hata ukipumua hivi ukipuliza, Ayubu anadaka. Sijui unanielewa?
Ayubu kadaka game ya Azam, hajadaka game yetu.
Yaani pale nakwambiaje? Ule ile electric fence.
Sasa mleteni na yeye naye
Hawana uwezo wa kutufunga.
Electric fence.
anapasuka, na yeye naye anakatiwa mkono, anakatiwa kiganja hiki.
Sawa, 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 sawa.
Subiri.
Si mnaona yule, yani ile ilikuwa mistake mliotea tu. Baada ya kuotea wanapiga sana kelele. Waambiaje? Simba hata anyeshewe na mvua hajawahi kuwa mbwa shehe. Atabaki Simba vile vile, hata iweje. Hata iweje.
Bana, naam, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club. Sasa naenda kuzungumza na shabiki wa Young Africans. Bana, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Edward Honorius Mgunda,
Mchezo wa Jumamosi wa Simba na Yanga unaotazamaje?
Kwanza mimi ningependa kutengua kauli yenu hiyo mechi ya kuita dabi. Hiyo mechi si kwetu sio dabi. Kwa sababu ukiangalia timu haijashinda timu haijashinda hata mwezi mzima. Ndio maana mechi iliyopita Benchika alikuwa amekaa na waza, akikaa vile anamuona Aucho, anamuona Pacome, anamuona Maxi Mpia Nzengeli. Haelewi yani anafanya nini. Kwa hiyo mechi mimi napenda kualika watu waje uwanjani. Wao wamevuka bahari. Sisi wachezaji wetu wako Avic Town. Kwa wao nadhani unaona si dabi zetu ni mbili, Azam pamoja na Mamelodi. Ya Mamelodi inaitwa Sadek Dabi. Unapozungumzia Yanga na nani? Na Mamelodi. Sasa wao ngoja nikwambie. Mwaka huu ndani 5 nje 5, jumla 10, aggregate nasoma 10. Si hatuongei sana. Hakuna timu ambayo duniani mpaka saizi mwezi mzima haijashinda mechi hata moja blaza. Kwa hiyo ile sisi kwetu sio dabi, dabi zetu ni mbili, ya Mamelodi Sadek dabi pamoja na Azam. Mimi namwachia Gamondi, namwachia kazi. Unaona blaza?
Weka hadi basi
Nikienda kuuliza swali lingine, Young Africans imekuwa na msimu bora sana, lakini inapofika kwenye mchezo wa dabi huwa ni mchezo mwingine. Yule ambaye huwa anadhaniwa kupata matokeo huwa hapati. Kwa ninyi mmejiandaaje kisaikolojia kama mlivyojipanga matokeo yakatokea ndivyo sivyo?
Hakuna cha matokeo kutokea ndivyo sivyo. Blaza, na Khalid Aucho. Wewe umeongea kwanza, subiri. Wewe mbona umeongea blaza?
Tanzania hii mashabiki wa Yanga ndo ana hasira sana.
Wewe si ushaongea.
Hawa. Hiyo Jumamosi huyo Gamondi wanamsifia.
Blaza, wewe ushaongea.
Sana hawa.
Wewe ushaongea. Acha niongee na mimi. Blaza, na Khalid Aucho na Pacome.
Tuna Baba Kaisari.
Na ngoma.
Tuna chama.
Wachezaji wake yeye ana mwezi mzima. Ana mwezi mzima hajashinda game hata moja. Benchika juzi alikuwa analia na EF. Sasa atakuja kulia pale na Benjamin Mkapa. Usione ameenda Zanzibar. Zanzibar alienda amecheza na Mlandege hajashinda.
Mimi nakwambia golikipa wao anasema mdaka mishale, sio utampigia mikuki utaona kama atadaka.
Wanifuate mie. Mimi nimemaliza.
Kipao mpaka leo hii anamwaza tu, yani kila kilala anamuota Kibu huyu hapa. Anafikiria sana na anawaza itakuwaje. Kila kilala anamuona Kibu huyu.
Kwani Kibu unayemtaja huyo Kibu tangu alivyoifunga Yanga amefunga lini?
Nini? Sasa
Kibu ana goli moja tu. Kibu Makaleo blaza ana goli moja.
Tangu
Amesahau goli liko wapi?
Aishi Manula toka afungwe na Aziz Ki mpaka leo anaumwa kiuno.
wewe angalie wewe vipi wewe?
Aishi Manula mpaka leo kiuno hakiponi.
Leo hii amesha yani ameharibikiwa.
alitegukia yule, alitegukia katika zile mechi za sikiliza wewe,
Paulo Aziz Ki, Paulo Aziz Ki mpaka leo haponi kiuno.
Okay.
Paulo gani?
Swali la mwisho, ni mchezaji gani wa kikosi cha Young Africans unatamani kumuona akicheza dabi yake ya kwanza, hususan wale waliosajiliwa dirisha dogo?
Mimi napenda tu kumuona Khalid Aucho katikati ya uwanja kwa sababu anawatesa wapumbavu wengi. Ukimwangalia Abubakar Sarr sijui nani huyo ametokea anasema amekaba Ronaldo. Kesho kutwa hapa tutaona alikuwepo huyo Ngoma, alikuwepo Kanuti, wote wanafuata nyuma ya mgongo. Kesho kutwa blaza na kwa ID 6. Nimemaliza.
Yes, bana, naam, hao ni mashabiki wa vikosi vya Simba na Yanga kuelekea kwenye mechi ya dabi pale jijini Dar es Salaam ambayo itapigwa majira saa 11 kamili za jioni. Na mpenzi mtazamaji wa Baharia TV, hapa ni mwisho wa mdahalo wa mashabiki wa Simba na Yanga ndani ya chuo kikuu cha Teofilo Kisanji University hapa Mbeya. Mimi ni El Presenter ama Elisha Singambi. Kikubwa zaidi usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.